Mtu pesa.
Samaki pesa, kitunguu pesa, majani pesa.
Ukimuona anaonekana mtu wa makamo, ni baba mwenye nyumba mwenye vibweka vinavyokela, hana busara hata chembe. Mtu pesa kwake yeye ni pesa mbele, hajali utu wako, hajali fadhila zako, ni mzee anayependa dogodogo.
Hey, toa baroko. Mama umeme.
Ni kichekesho cha kukata na shoka cha mtu mzima huyu hamnazo, akishirikiana na vijana Pwani, Zimwi, Chiri na Ndere, chini ya utunzi wa Mussa Banzi, toka kwa wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town.
Huku ni kunitega.
Kani, jipatie nakala yako. Mara nyingi ndoa hupangwa na Mungu, lakini wakati mwingine mtu anaweza kulazimisha kuolewa na kusahau kuwa mapenzi hayalazimishwi. Maiti ya Mwanangu
Nachotaka yule mwanaume amwache yule mwanamke.
ni kindumbwendumbwe cha huba kilichojaa wivu, roho mbaya na visasi. Maiti ya Mwanangu ni mkasa mzito wa mapenzi toka kwa Tuesday Kiangala, unaoletwa na wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town. Tupo mtaa Tandamti na Nyamwezi. Pia tunapatikana Uhuru na Nyamwezi mkabala na Total Petrol Station. Maiti ya Mwanangu sasa ipo madukani, jipatie nakala yako. Moyo wake ulikuwa mpweke, hakupenda kusimama upande wa kulia wa bi harusi. Hata moyo wake haukutamani kuhudhuria harusi ya shoga yake, harusi ya Kendi. Kutana na Sarafina, msichana wa kukata na shoka anayetumia ujasiri wa mapenzi katika kumthibitishia James ni kiasi gani anampenda. Harusi ya Kendi
Kimya! Nitakugawanyisha ubongo, kichwa tofauti.
ni filamu kali itakayokufanya moyo wako upasuke kwa furaha na kujua ni kiasi gani mtu anaweza kupata ujasiri kwa sababu ya mapenzi.
Hebu kumbuka, Kendi ni rafiki yako wakati mkiwa wadogo mpaka sasa hivi.
Harusi ya Kendi ni bonge la filamu toka kwa mwongozaji wako Tuesday Kiangala,
Nampenda sana James.
chini ya wasambazaji Wananchi Stores, best in town. Tupo mtaa wa Tandamti na Nyamwezi. Pia tunapatikana mtaa wa Uhuru mkabala na Total Petrol Station. Harusi ya Kendi, si busara kukosa nakala yako.
Baju, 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 kunta huyo, kunta huyo, kunta huyo, kunta. Rabi.
Habari yako? Jana uliniambia tukutane hapa, sio unakumbuka? Wewe vipi tena, mbona unacheka?
Story, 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 story. Story, story, story.
Ndiyo, nataka kujua historia ya maisha yako. Nielezee tafadhali, nini maana yake?
Sikio la kufa, sikio la kufa.
Bodoza rafiki yangu, tafadhali naomba unieleze. Sikio la kufa nini maana yake?
Vipi mzee, umefanikiwa?
Wapi? Nimeambulia mikanda tu.
Mikanda? Una maana gani?
Amenichapa na mkanda na kunikimbiza. Sasa unacheka nini? Hilo ni swala la kucheka.
Tatizo lako wewe Majengo mbishi sana. Toka lini kichaa akawa na akili za kumsimulia mtu juu ya maisha yake? Hizo akili kwanza atazitoa wapi?
Majuto Nikueleze mara ngapi? Yule si kichaa, ni mtu timamu na akili zake.
Si kweli, hizo ni hisia zako tu.
Hisia zangu, naamini hisia zangu zitapelekea kitu kuwa kweli.
Sawa, si unataka kuwa mwandishi bora wa nakala za wanawake na watoto?
Hasa hizo ndio ndoto zangu.
Kwa hiyo jambulia chochote zaidi ya mjeredi.
Nimeambulia Sikio la Kufa.
Sikio la Kufa? Una maana gani?
Ndio kichwa cha habari cha mkasa mzito utakaosimuliwa na kichaa Machachari Bodoza na kuandikwa katika gazeti la Mwanamke na mwandishi Majengo Mazongera.
Hizo ni ndoto za Alinacha. Story, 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 story. Story, story, story.
Ndiyo, nataka kujua historia ya maisha yako.
Sema zangu, sema zangu. Sikio la kufa, sikio la kufa, sikio la kufa.
Bodoza.
Bodoza? We Majengo vipi? Mume wangu, ulikuwa ndotoni?
Hapana.
Hapana nini? Wakati ulikuwa unawaota mahala zako.
Sio hivyo dia, naomba usinifikirie vibaya.
Sasa wewe Bodoza ni nani?
Bodoza.
Sema sasa, mbona una sita sita? Hala wako nini?
Hapana mke wangu.
Kumbe nani wako? Mbona usemi?
Ni kichaa.
Kichaa? Sasa Majengo umenichoka.
Sikiliza Dora. Bodoza ni kichaa anapatikana kule mjini.
Nipishe huko. Miezi mitatu ya ndoa yetu ushaanza kutafuta mawala.
Dora, fungua basi mlango.
Nini bwana? Nimesema sifungui. Usikii? Wewe si unajali hayo makaratasi yako kuliko mimi mkeo?
Okay. Basi mimi natoka kidogo, sawa?
Sawa, nenda ukalale huko huko hao kina Bodoza.
Bodoza. Bodoza. Bodoza. Bodoza. Habari yako?
Nani kukuelekeza huko?
Kuna askari kanielekeza, lakini kwa ujira. Nimekuja Bodoza, unipe ukweli wa maisha yako.
No, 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 no. Kinyuli, nyulika, kinyuli, nyulika.
Dora, unapaswa sasa ukue. Ulitakiwa uniulize ni wapi nimelala, sio kasirike tu bila sababu.
Wala sipati shida ya kukuuliza wakati jibu ninalo. Si umelala kwa Bodoza? Unacheka eh? Unaona mazuri?
Sikiliza Dora, mimi nimelala kwa rafiki yangu Majuto, na kama uamini, chukua hii hapa simu mpigie au mpigie.
Sina haja. Kesi ya nyani mpekee ngedere. Hivi Majengo, ni nini hasa kilichokufanya uende ukalale nje?
Sikulala nje, nililala kwa Majuto. Nilivyorudi usiku nilikugongea huku nijibu, ndio maana nikaenda kulala kwa Majuto.
Kwani kulala kwa Bodoza?
Sikiliza Dora, Bodoza ni kichaa. Nafuatilia nyendo zake nipate mkasa wake niandike gazetini. Sasa wivu natoka wapi? Bodoza. Bodoza. Sikiliza Bodoza, sina nia mbaya na wewe.
Polisi!
Polisi, unachotakiwa unipe historia ya maisha yako, vinginevyo na kukamata na kupeleka rumande. Usiniogope, usiniogope. Unachotakiwa unieleze. Unalia nini sasa? Tafadhali, tafadhali Bodoza, naomba uniambie.
Mambo. Chuma, sina kusalimia.
Sihitaji salamu yako kwa sababu ahadi zako zinakuwa hazieleweki kabisa. Penzi bado changa sana, lakini nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinatuzunguka sasa hivi. Ni nini hasa?
Unajua sielewi hatima ya penzi letu litakuwa vipi mpaka dakika hii.
Kwa nini Mwenda?
Sio mwanamke wako Bodoza.
Sikiliza bana, mimi nishakwambia swala la Bodoza lisikupi pressure na wala lisikuvuruge akili yako kichwani mwako. Umeona?
Lisinivuruge akili yangu wakati mtu umezaa naye mtoto.
Mimi nimeshaachana naye. Umeona? Nimeshaachana naye na wala haitotokea tena mimi kuwa na Bodoza.
Sasa unafikiri itakuwaje wakati mtu umeshamzalisha? Utamwacha hivi hivi?
Sikiliza. Nakwambia tena kwa mara nyingine kwamba sintofanya kitu chochote juu ya Bodoza isipokuwa mimi na wewe tu. Eti.
Sawa, najua umeachana naye. Lakini uko ukijua watu wameshamwambia kama wewe unatembea na mimi. Sasa unafikiria jamii itanichukuliaje?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mwamuzi wa mwisho. Sifikiri kwamba kuna kitu ambacho kitatokea juu yangu mimi na wewe. Sijui unanielewa? Naomba unielewe hivyo kwamba hakuna lolote litakalotokea. Nakupenda, naamini na wewe unanipenda. Umefuata nini?
Sikiliza nikwambie. Huyu ndio alisababisha mimi na wewe mpenzi wetu asiendelee, si ndio?
Sijui.
Na huyu ndio anisababisha mtoto wangu mimi asipate huduma kwa kinyago huyu.
Hivi wewe unaweza kumuita huyu kinyago? Nakuuliza, unaweza kumuita huyu kinyago? Kwanza wewe umezaa, huyu hajazaa. Wapi na wapi? Na utafanana naye nini hasa?
Chuma! Kumbuka umenikuta mimi sijazaa. Elewa hiyo kitu. Wewe ndio umenitia mimba Chuma. Na umenizalisha. Leo hii wewe kunikashifu.
Ndio.
Chuma.
Nishakwambia sikuhitaji na sintokuhitaji na wala sikutaki tena na sintotoa huduma yoyote kwako.
Kwa kinyago huyu, mbwa huyu.
Wewe, ishia hapo hapo.
Chuma! Chuma!
Achana na mimi.
Kumbuka mimi nina damu yako Chuma. Kumbuka mimi Chuma nina damu yako.
Sihusiki na hiyo na yote.
Huwezi kunifanya hivyo hata mara moja. Chuma. Chuma. Utanikumbuka. Utanikumbuka Chuma.
Nenda bana. Mpenzi, tuondoke zetu.
Si unaona? Nilisema mimi nitakuja kuonekana mbaya Chuma.
Hata kama, lakini mimi nimeshakuhakikishia mbele yako mwenyewe. Simuona alotokea. Na kuhakikishia kwamba nakupenda. Na nitaendelea kukupenda.
Sasa unampigia kelele nani lakini wewe? Mimi nakwambia ndio maana nilikataa kulewa sana na wewe na kujua ulivyo.
Sasa mbona hata upige huko uambie.
Sasa unampigia kelele nani?
Toleka nani sasa? Subutu.
Basi kaa hapo chini mimi nifungue mlango, umesikia?
Wewe nani? Nani wa hivyo? Wewe afu mwanamke wewe. Wewe una bahati wa kupata wanaume msomi kama mimi. Fiki wana sio sura. Afu ngoja kwanza. Wewe!
Kufa! Malaya mkubwa wewe. Mshahara wa dhambi daima ni mauti.
Kata mwenye yene singa wake wosi. Ntizinga ne mwana gosi wala kala. Uifua chuma. Kwanzia chuma kasola mke mwingine yeye kila kata yeye ne mwana wosi kaka.
Katuye huku Yes mwenye bwana.
Atuke nenda hata nene siku hapa hapa. Nenda kusiuka baye mnyako.
Yes uka.
Karibu Bodoza.
Asante.
Karibu ukae. Jisikie kama upo nyumbani. Okay. Kama nilivyokueleza, hauwezi kuwa mzigo kwangu. Mimi naishi peke yangu hapa. Kwa hiyo tutaishi pamoja mpaka pale utapoweza kujitegemea.
Asante. Asante kaka. Asante sana. Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama huu kwa dunia ya sasa hivi. Nashukuru.
Bila ya asante. Ni mama kukusaidia. Samani, nataka kujua umesoma mpaka darasa la ngapi?
Sijafika hata darasa la 7. Na niliishia darasa la 5 tu, kwa sababu nilishapata ujauzito.
Pole sana. Pole sana. Mara nyingi wasichana wengi wa vijijini wanashindwa kumaliza elimu ya msingi kwa sababu kama hizo. Nini hasa kusudio lako kutoka kijijini kuja mjini?
Maisha. Maisha kakangu. Nimekuja kutafuta maisha.
Karibu sana. Mimi nipo tayari kukusaidia kwa kila hatua utakayopiga.
Asante. Asante sana.
Okay. Kwa muda mchache ambao tumekaa pamoja, Bodoza, hebu niambie nini kinakusibu?
Wala hamna kitu.
Unajaribu kunificha, lakini ukweli unaonekana katika macho yako. Kuna kitu kinakusumbua.
Acha tu. Acha tu Dennis.
Tafadhali, tafadhali naomba unieleze. Mimi sasa kwako ni kama ndugu. Ndio maana nilichukua jukumu la kukusaidia tuishi pamoja hapa.
Dennis, niache. Sipendi nikubebeshe mzigo usiokuhusu. Naomba niache tu.
Mzigo wako kwa sasa unanihusu, kwa sababu wewe una ndugu Dar es Salaam. Mimi sasa nasimama kama ndugu kwako.
Wanaume. Wanaume.
Kwani umeamua kunitenda hivi? Umepotezea maisha yangu. Isitoshe, nimepoteza mtoto wangu na mama yangu pia.
Bodoza, inaelekea moyo wako umefunikwa na simanzi kubwa. Pole sana. Pole Bodoza. Naomba uniambie.
Siwezi kukuambia chochote.
Basi basi.
Naomba niache tu.
Basi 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 basi.
Karibu.
Asante.
Za kutokaka.
Nzuri sana.
Kwa nini unasema ni nzuri sana?
Unajua nilikuwa sija kukufahamisha. Na kampuni yangu niliomba mkopo benki, na makampuni mengi sana yaliomba mkopo, lakini kampuni yangu imeshinda.
Hongera sana. Hongera.
Nashukuru. Naamini kuwepo kwako hapa umeleta baraka. Ndio maana nafanikisha haya mkopo. Kwani unacheka?
Hamna. Naamini hiyo ni bahati yako. Hata nisingekuwepo, ingekuja tu.
Hata kama ingekuja ingechelewa. Naamini wewe ndio umeita.
Haya basi, tumshukuru Mungu.
Amin. Nategemea kwenye hili wewe ndio mshauri wangu.
Ah.
Upo tayari?
Ndio, hakuna tatizo.
Kweli?
Yeah.
Kumbe bahari kubwa namna hii.
Bodoza, ina maana hujawahi kuona bahari?
Nitaona wapi? Morogoro kule bahari za milima tu mikubwa. Basi tena bakia.
Sikiliza, nimekuleta huku ili tujadili biashara gani tufanye kuhusu zile pesa za mkopo.
Lakini Dennis, kumbuka mimi hapa mjini ni mgeni. Hapo isitoshe kwamba elimu yangu ni ndogo. Wewe fikiria nitakushauri nini?
Usiseme hivyo. Wawili ni wawili. Mawazo yako bado yanahitajika sana katika maendeleo yetu.
Mimi sina kushauri. Kwani ulikuwa unafikiria ufanye biashara gani?
Mjini biashara zipo nyingi. Kuna biashara ya kuuza magari, kuna biashara ya maduka ya nguo, na biashara ya spare za gari vile vile.
Kati ya hizo biashara zote, wewe ulikuwa umeipenda ipi?
Ningependa wewe uchague biashara gani tufanye.
Mimi ningependa uuze magari.
Wow! Kwa nini umechagua biashara hiyo?
Na mimi nikishafanya biashara hiyo, hatutakosa na sisi gari moja ya tembelea. Mtego. Toka muda wote ulikuwa unafanyaje mpaka gari sasa bado hujamaliza kuosha?
Tunafuta anti, namalizia.
Mimi supermarket inaenda saa ngapi?
Ndo namalizia anti, samani.
Muda wote ulikuwa unafanya nini?
Unajua anti, gari inatakiwa kidogo uking'arisha ing'ae, kwa sababu hata siku nyingineyo iwe safi, au sio anti? Samani kidogo.
Halo?
Hello, bado uko nyumbani? Come on, mpaka saa hizi?
Ndio nilikuwa naenda supermarket hivi.
Okay.
Sawa, labda najisikia leo ile chakula gani?
Chochote pendacho nitakula. Lakini unajua mboga gani napendelea zaidi? Njegere na maini bila kusahau na yeah.
Na matunda. Sawa, usijali.
Asante sana.
Haya, kazi njema. Bye.
Halo, halo. Usikate simu.
Nini tena nataka kusema?
Samahani. Leo nataka tuende kwenye sherehe.
Sherehe
Ndiyo, sherehe ya rafiki yangu mmoja.
leo?
Ndiyo, leo jioni.
Okay, usijali, mimi nipo, tutaenda.
Nataka uvae, upendeze mtoto.
Okay, kazi njema. Mwah.
Ah, jamani.
Ndio namalizia anti kufuta.
Yaani toka mdo.
Samani anti, ndio namalizia kufuta sasa hivi. Tayari anti.
Umependeza sana.
Asante. Hata wewe pia umependeza.
Asante. Nafikiri upo tayari kwa safari.
Nipo tayari.
Japo mwanzo unapoanza kunywa utasikia uchungu kidogo, itakupa shida, lakini utavyoendelea kunywa utasikia utamu.
Hiyo tu. Sibora naendelee kunywa soda tu ambayo ina utamu mwanzoni, haina haja hata kuizoea.
Bodoza, soda tofauti na pombe. Unapokunywa pombe mwili wako unachangamka, nguvu zako uliopoteza mchana kutwa zinarudi upya. Na kingine, pombe inaongeza afya.
Afya?
Exact. Wakati mwingine madaktari wanashauri mtu unywe pombe ili uongeze damu. Of course. Kunywa basi uone test yake.
Mimi naogopa, sijai kunywa hata siku moja.
Kunywa.
Chungu.
Nimeshakwambia utapoanza kunywa utahisi ya uchungu, lakini utapoendelea kunywa utasikia utamu. Bodoza, kunywa tena. Please, please. Try again, please.
Nisikia mwili unasisimka.
Bodoza, nafikiri unaona tofauti yake. Eh? Unaona kati ya tofauti ya pombe na soda. Unahisi nini?
Mwili tu unasimka.
Kunywa tena basi. Kunywa. Very good. Chukua glasi yako. Bodoza.
Dennis, nisije nikalewa.
Bodoza, una wasiwasi gani? Mimi nipo na usafiri upo. Tunywe kwa raha zetu.
Aya. Dennis, uliniambia tunaenda kwenye sherehe. Hapa ndo kwenye sherehe?
Oh, Bodoza, hapa ni basi haya camp site.
Oh, pazuri.
Oh yes, pazuri sana.
Na kwenye sherehe je, hatuendi?
Bodoza, hapa pia ni shereheni au nataka mpaka watu wawe wengi?
Dennis, umeshaanza utani wako.
Bodoza, kweli kulikuwa na sherehe, lakini kwa bahati mbaya imeghairishwa. Nikaona nikutoe, kwani kuna mazungumzo muhimu nataka niongee na wewe.
Mazungumzo gani haya?
Ya kawaida. Unajua Bodoza, mimi naye tumeishi muda mrefu, toka maisha yale ya chini mpaka maisha haya ya juu,
Ni kweli.
na siku zote hizo tumeishi kama mtu na kaka yake. Wewe unanichukulia kama kaka yako na mimi nakuchukulia kama dada yangu. Lakini sasa muda umefika Bodoza, mimi natafuta mtu wa kuishi naye kama mke wangu. Lakini sasa nafikiria, kwani natafuta mtu mbali wakati wewe upo karibu? Umezizoea tabia zangu nami nimezoea tabia zako.
Dennis, unakusudia kusema nini?
Very simple. Nataka uhusiano wetu ukomae zaidi. Nataka uwe mke wangu
Dennis, unayoyasema yanatoka ndani ya moyo wako au?
kabisa, yanatoka ndani ya moyo wangu. Upo tayari kuolewa na mimi?
Nipe muda wa kufikiria.
Okay.
Yeah. Dennis. Kama ungeniachia mimi ile gari ningejiendesha, unajua? Hivyo wewe uweze una nini? Mimi nishindwe nina nini kwanza?
Umelewa sana Bodoza.
Eh! Mimi sijalewa. Unajua?
Tatizo lako umelewa.
Eh! Mimi nimelewa. Mimi nimelewa mimi, eh? Si ndio? So utaona mimi jinsi nilivyolewa. Utaona. Mimi nimelewa. Mimi nimelewa.
Bodoza, unataka kumpiga Dennis? Dennis aliyokufadhili.
Sorry. Sorry. Oh, samahani kwa hilo.
Mimi nalala papa.
Bodoza, usilale kwenye kochi.
Hey! Nimesema hivi. Siendi ndani kulala. Na watu wakingata ngata wewe kungata wewe. Siendi, niache. Hataki. Oh, sitaki, siendi, nimesema. Niache. Ah, niache. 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 Niache, niache huku bwana. Ah. Mimi nimechoka kama nini wewe? Wewe na nio tu. Ah. Eh. Pisha lala. Mimi nalala. Mimi nalala. Pa.
Kunywa basi uone testi yake.
Mimi naogopa, sijai kunywa hata siku moja.
Kunywa. Kwako Andy. Samahani kwa yote yaliyotokea jana. Haikuwa kusudio langu bali kwa sababu ya pombe. Japokuwa moyo wangu umekupenda, lakini nisingeweza kukufanyia vile kabla ya kukubaliana. Samahani sana Dennis. Hello.
Dennis, kwa nini umeamua kunifanyia unyama wa ajabu namna hii?
Sikukusudia.
Pole yako mimi itanisaidia nini na wakati ushanifanyia unyama wa ajabu mfano wa kuona?
Samahani sana. Yote ilikuwa ni ibilisi. Shetani ametupitia.
Sio shetani katupitia. Shetani kakupitia wewe.
Usiseme hivyo Andy, tulikuwa tumelewa.
Kama tulikuwa tumeelewa, kwa nini nisimfungulie mlango nikalala chumbani kwangu?
Hilo ndio kosa langu mpenzi.
Mpenzi? Nani mpenzi wako?
Samahani.
Dennis, yaani kunifadhili kwako mara hii ndio nimekuwa mpenzi wako eh?
Samahani Andy. Hayo yote ni makosa yangu, nimeyakubali. Samahani sana. Umenisamehe? Halo. Halo Andy.
Dennis, inabidi jioni tuyaongee kwa kirefu. Umenielewa?
Sawa mama. Samahani. Samahani sana Bodoza. Nafikiri yote nilofanya si makosa yangu, bali ni kwa ajili ya pombe.
Pombe ndio iliyokufanya nifanyie kitendo kibaya kile.
Turudishe nyuma. Nakiri kweli nimefanya kitendo kibaya. Lakini pombe imenituma kufanya kitendo kibaya.
Ni pombe au ulizamilia?
Hapana Bodoza. Sikudhamiria. Yote ilikuwa ni pombe. Sikia Bodoza. Yote ilikuwa ni ajili ya pombe. Wewe ulikuwa umelewa na mimi nimelewa. Samahani. Samahani Bodoza.
Nimekusamehe.
Nashukuru.
Dennis, ningependa uwe mwaminifu kwa maongezi yako ambayo uliongea. Ningehitaji muda mrefu sana wa kufikiria. Kabla sijafikiria, umeshanitenda ulivyonitenda. Sasa nitafikiria kitu gani?
Pole sana. Sikukusudia kutenda yale yaliyotokea. Lakini moyo wangu bado unataka kujua majibu ya yale ambayo niliyokuomba. Bado nina nia ya kukuoa. Je, upo tayari?
Wanaume, nyinyi ni wanaume, hamna uaminifu kamwe. Nisije nikaumiza moyo wangu tena kwa mara ya pili. Nataka uaminifu.
Japokuwa tabia zetu zinafanana, lakini mimi nakuhakikishia sitokutenda kama ulivyotendwa huku nyuma.
Sikupenda nijiingize katika mahusiano mapema kabla sijafikiria mara mbili, lakini wewe ndio umenifanya nijiingize katika mahusiano kwa kishawishi cha pombe. Napenda uaminifu.
Na kuahidi, huu ni ukurasa mpya, na kama tukikubaliana, basi litakuwa agano jipya na hata jina litakuwa jipya. Nitakubadilisha.
Wow.
Bodoza, hebu niambie, umekubali kuolewa na mimi?
Ndio. Ndio, nipo tayari.
Kweli? Kuanzia leo tumeweka agano jipya la wapendanao. Nakupa jina zuri la Andy.
Asante. Zuri na nimelipenda. Na kwa nini umependa kunipa jina hili?
Historia yake ni ndefu kidogo. Lilikuwa jina la mtoto wangu, lakini kwa bahati mbaya amefariki. Na mama yake yalitokea kama yaliyotokea kwako. Tumeachana.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Lakini usijali.
Andy, hili ni agano jipya. Naomba ulilinde.
Nitalilinda.
Wandimako kodadi.
Haya.
Ya haya we.
Yes, Mr. Chuma.
Ya.
Hapa ndo ofisini kwangu. Ghorofa ya 3.
Ah.
Wakati wote ukija ukiuliza tu Dennis Investment utanipata.
Nitakupata.
Chuma,
Nashukuru kufahamu.
huyo ndo rafiki yangu.
Hamna tatizo Dennis.
Huyo sasa ni kama ndugu kwangu. Wakati wote ukipata tatizo njoo nione.
Nashukuru sana kwa moyo wako ulioonyesha Dennis. Hasa nikikumbuka wakati tupo shuleni.
Tole kama
Pole kamani wandimako kodadi.
ya hayo.
Ya haya we.
Chuma, nimefurahi sana kukuona.
Ya. Milima haikutani, lakini binadamu tunakutana.
Naamini. Kwa hiyo kwa sasa unaishi wapi?
Uswahilini kidogo, Tandale kwa tumbo hapo.
Tandale?
Ya.
Nahitaji kupajua. Na wewe upajua nyumbani kwangu.
Haina shida Dennis, nitapajua tu.
Sawa. Kwa sababu ushapajua ofisini kwangu, wakati wote unapokuwa na nafasi unaweza ukaja tukaenda.
Asante sana Dennis. Nashukuru. Nashukuru.
Okay. Ama basi nikuache. Ukaendelea na shughuli za kujenga taifa na mimi pia nikajenga taifa.
Ah, Dennis. Mimi nitajenga taifa kwa kuuza magazeti bana. Nyinyi mnaovaa suti na tai ndio mnajenga taifa na kuingiza pesa kilaini.
Chuma, acha utani bwana. Toka bwana.
Yole kamani wandimako kodadi.
Ya haya.
Ya haya we.
Okay. Tutaonana.
Haina noma.
Za kazi.
Ah, safi dia.
Pole na kazi.
Ah, asante. Vipi, kuna habari yote mpya?
Hakuna.
Kuna mgeni yote aliyokuja?
Alikuja Alhaji Tuzo.
Alhaji Tuzo. Ah, achana naye. Unajua siku hizi ameishiwa, hana kitu kabisa. Kesho tutapata mgeni.
Nani huyo?
Kuna rafiki yangu mmoja wa siku nyingi sana. Nilisoma naye Mzumbe. Anaitwa Chuma.
Chuma?
Yes, Chuma.
Ah, okay.
Yeah, ni Dennis Investment. Yeah, hakuna matatizo. Ingiza kwa jina hilo la kampuni. Sawa sawa kabisa. Hamna tabu mzee wangu, hamna tabu. Okay, bye. Asante sana.
Za asubuhi.
Safi.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Nimekuletea magazeti.
Oh, Chuma. Hujachotoni wako tu.
Utani gani bana? Mabosi kama nyinyi mnatakiwa mpate habari za nchi asubuhi mapema.
Nani bosi?
Wewe hapo.
Ah, Chuma.
Au unakataa ubosi?
Hapana. Unanikumbusha mbali sana.
Oye kamani.
Ya haya we.
Wandi makoko.
Karibu sana.
Asante sana.
Huu ni muda wa kazi. Yafaa uje jioni ili tuende ukapojua nyumbani kwangu.
Haina shida. Kama saa ngapi hivi?
Mimi natoka kazini saa 11:30 au saa 12.
Poa. Lakini bado hujaniuliza kilichonileta asubuhi ofisini kwako.
Sio msema ngoja uniuzie magazeti.
Mbali na kuja kukuuzia magazeti, nina shida ndugu yangu.
Shida gani?
Dennis, wewe una maisha mazuri na mimi natamani niwe na maisha kama ulikuwa nayo wewe, japokuwa sikubahatika kusoma kisomo ambacho ulisoma wewe. Naomba unisaidie
Okay.
Dennis, rafiki yangu, ninyanyue, ninyanyue. Maisha yamenipiga kikumbo. Kisomo cha form 4 leo nimeishia kuuza magazeti. Dennis,
Pole. Pole sana. Nimelisikia hilo, talifanyia kazi.
nisaidie, nisaidie Dennis, japokuwa sina cha kukulipa.
Chuma. Hilo ni jambo dogo sana kwangu. Toreka ya haya.
Toe kamani ya haya wandi mako kodadi pole waidadi,
Toreka Chuma. Usijali.
haina shida.
Hai.
Hi. Habari.
Safi tu.
Sweet. Huyu ni rafiki yangu ambaye nilikwambia.
Yeah.
Anaitwa Chuma. Chuma. Kutana na wife to be and
Asante.
Karibuni. Karibuni sana.
Dennis, umefanikiwa sana. Una nyumba nzuri, magari mazuri, na hata pia shemeji ni mzuri.
Chuma, haya ni maisha tu. Hata wewe siku moja unaweza ukawa nayo.
Wapi Dennis? Siwezi kuwa kama wewe.
Usikate tamaa mapema. Karibu ndani. Oh, Chuma. Vitu vingine vya nini? Chukua vitu vya muhimu. Vingine utakuta huko huko bwana.
Lakini hata hiki ni cha muhimu, kitanda.
Oh, Chuma. Ni kitanda ndio, lakini hiki hakinaweza kuingia nyumbani kwangu.
Kwa nini?
Chuma, kwangu kila chumba kuna kitanda. Hakuna sababu kwenda na hiki.
Kwa hiyo
Chana nacho. Wewe chukua vitu vya muhimu tu.
vitu vya muhimu kama nguo.
Ah, Chuma. Wewe sio mtu wa kuvaa nguo hizo tena. Utakuwa mtu mwingine kabisa.
Kweli Dennis?
Ah.
Nitashukuru sana kama utanibadilishia maisha yangu.
Usijali.
Toe kamani ya haya we.
Tore kama.
Wajibabu uko ndani.
Chuma.
Yeah.
Hapa ni nyumbani. Be free. Wewe sasa ni kama ndugu.
Nashukuru. Nashukuru sana rafiki yangu.
Chuma, mimi sio rafiki yako. Mimi ni ndugu. Niite kaka, nitafurahi sana Chuma.
Nashukuru sana kaka Dennis.
Nafurahi sana.
Naamini kuwa nitakuwa pamoja nawe.
Hamna wasiwasi.
Maisha kama haya, nyumba nzuri kama hii, ni ndoto maishani mwangu.
Chuma, haya ni maisha ya kawaida tu ambaye binadamu yote anaweza kuwa nayo Mungu akimjalia.
Ah, sijui. Mpaka Mungu amjalie. Asipomjalia je?
Chuma, usikate tamaa. Hebu niambie, pale usoni kwako ulikuwa unaishi vipi?
Very simple. Nilikuwa nimepanga kichumba kimoja cha uani. Giza mtindo mmoja, shida tupu, maisha mabovu, kitanda chenyewe ndo kama vile ulivyokiona.
Pole sana, nitakunyanyua. Sasa unafikiri biashara gani utaifanya ili nikupe capital?
Dennis, mimi sijui lolote kwenye biashara. Wewe ndiye mzoefu, nipangie yoyote ile nitaifanya.
Okay. Eti dia, biashara gani afanye?
Nimesema sitaki kabisa kuniingiza katika masuala yenu. Ikitokea lawama mtajua na wenyewe.
Nani kukulaumu dia? Hapo tunashauriana. Huyu sasa ni kama ndugu.
Hey!
Nimesema sitaki kuhusishwa katika masuala yenu nyie. Kama ndugu yako wewe hanihusu.
Dia, wote familia moja. Okay, Chuma. Mimi nafanya biashara ya magari. Natoa nje, naleta hapa Tanzania. Na hapa makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuuza. Unaonaje kama nikakufungulia yadi ya magari? Ni unatoa nje na wewe unauza.
Hiyo itakuwa safi.
Hata mimi nafikiri itakuwa njema. Mister, usijali sana Chuma. Mimi nataka wewe uwe kama mimi. Ushaelewa? Huu ni mwanzo tu. Kama mambo yako safi, basi tutafanya mengi zaidi ya haya.
Dennis, siamini macho yangu. Naona sasa ahadi zako zimetimia. Naona yani sijui nifurahi vipi.
Ondoa shaka. Sasa ngoja basi nikajaza ile mikataba ili nikuachie ofisi yako rasmi.
Sawa boss. Na mimi ngoja nikauweka weka. Halo mpenzi.
Nani mpenzi wako? Chuma tafadhali. Mimi sasa ni mchumba wa mtu.
Ah. Chumba wa mtu, ungekuwa mke wa mtu ningekuogopa. Hata mimi ni mchumba wako Bodoza.
Pole sana. Hiyo ilikuwa zamani. Kwa sasa wewe zilipendwa. Tena tafadhali usiniite jina hilo kwa sasa. Jina langu ni Hanji.
Unajidanganya, mtu akatai asili yake, wewe ni Bodoza tu.
Vyovyote utakavyoniita, Bodoza ama Hanji, shauri yako. Niambie umenipigia kwa sababu gani?
Okay. Nilikuwa nataka kukwambia kwamba mimi nitakuwa mume wako.
Hizo ni ndoto Chuma. Tena ni ndoto za mchana kweupe. Sema unachotaka kusema ni kitu gani? La sivyo nakata simu.
Usikate, usikate. Nataka leo upike chakula ninachokipenda.
Chakula gani?
Wewe hujui chakula nikipendacho?
Sikijui.
Nipikie viazi mviringo na nyama. Bodoza. Bodoza. Bodoza.
Unacheka nini?
Ah, nasikia raha sana.
Kwa nini?
Kila tunapopanga ahadi zetu kukutana hapa.
Ehe.
Nasikia raha sana. Yaani miporomoko ya maji yanayotoka kule juu na kugonga kwenye miamba.
Eh.
Nikiunganisha na sauti yako nyororo, nasikia raha sana Bodoza.
Hata mimi Chuma nasikia raha sana.
Kwa nini?
Nikikumbuka kipindi kile alichokuwa unanitongoza.
Kutongoza?
Ndiyo, uliniahidi tukutane kwenye mto huu, lakini ilikuwa sio hapa, ilikuwa kule bondeni.
Kwa hiyo unaona nasikia raha sana.
Ndiyo, je?
Ila unishindi mimi. Hebu angalia maji yanapoteleza. Yanateleza vizuri. Kama mimi ninapoteleza kwenye mwili wako.
Ah, Chuma. Kwa hiyo unamaanisha unanipenda?
Ndio. Yaani mimi ni maji na wewe ni mwamba. Kwa hiyo najikuta ninateleza vizuri sana.
Kama ni mapenzi nimekupa, ndani ya moyo wangu nimekuweka. Tulia mpenzi, tupendane, na mapenzi yetu yaendane.
Kama ni mapenzi nimekupa, kama moyo wangu nimekuweka, tulia mpenzi tupendane, na mapenzi yetu yaendane.
Kama ni mapenzi.
Hello Bodoza. Leo nimerudi mapema kwa ajili yako. Nafurahi kukukuta nyumbani. Nilijua pengine nawe nitakukuta umetoka.
Samahani, nieleze ambalo limekuleta.
Okay Bodoza, samahani, sikuja kwa ugomvi.
Ishia hapo hapo. Mimi sasa si Bodoza, naitwa Aunt.
Vizuri. Auntie, nimekuja kuomba msamaha.
Msamaha tu? Nimekusamehe.
Asante. Ila nimekuja na jambo lingine.
Si umesema umekuja kwa ajili ya kuomba msamaha? Hilo jambo jingine limetoka wapi?
Oh, Bodoza. Ah, no, sorry. Auntie. Mimi na wewe tumetoka mbali.
Sasa kama tumetoka mbali ndio iweje?
Ni shetani katutenganisha. Lakini yote hiyo ni kwa sababu nilikuwa sina pesa. Haikuwa nia yangu kutembea na yule msichana. Ila nilipomaliza shule na kurudi kijijini, nikajikuta ni mtu Anza kunywa pombe za kienyeji. Samahani sana. Samahani sana anti.
Hilo tu nimesha kusamehe. Sema jingine nilokuleta.
Lingine, nakupenda. Nakupenda. Naomba turudishe uhusiano wetu.
Hiyo ilikuwa ni kwa Bodoza, si kwa Handi. Mimi sasa ni mchumba wa mtu. Chuma. Wanawake wako wengi sana, unaweza ukawafuata na kuwa nao. Ilo kuwa na mimi sahau.
Anti. Nakupenda anti. Siwezi kuishi na mwanamke mwingine wakati nashuhudia mwanamke ninayempenda anaishi na rafiki yangu anti.
Sasa unakusudia nini?
Vizuri anti. Vizuri. Nataka mimi na wewe turudishe uhusiano wetu. Najua jamaa humpendi, lakini kakupata kwa sababu ya fedha zake. Tazama anti. Na mimi sasa hivi nina fedha. Tunaweza tukamtoroka tukaenda kuishi sehemu yoyote ile.
Eti tunaweza tukamsaliti jamaa, tukaenda tukatoroka tukaishi sehemu yoyote ile. Unataka nimsaliti kama wewe jinsi ulivyonisaliti mimi? Ulivyonisaliti wewe iliniuma sana. Na mimi najua jinsi nitakavyomsaliti itamuuma kama jinsi ilivyoniuma mimi.
Hivi unalinga nini anti? Unalinga kitu gani? Hello, boss. Dennis. Uko ofisini kwangu? Nilitoka mara moja. Kuna mtu naenda kumwangalia, anakuja sasa hivi. Nisubiri, nakuja sasa hivi. Okay.
No Chuma, no Chuma, biashara haiendi hivyo Chuma. Nafikiri nusu saa. Nipo hapa nusu saa nzima Chuma, sikuoni. Chuma, unamwachia nani ofisi?
So hivyo boss, nilimwachia Robi mara moja.
Robi ni nani? Mimi nimekuamini wewe, ndio maana nikafungulia sehemu hii. Chuma, hii ni biashara bwana, hii ni biashara, haitaki mchezo hata kidogo.
Sawa bosi, nimekusikia.
Sikiliza Chuma, hao unaoamini hawana maana hata kidogo. Hawana maana hata kidogo. Anaweza kaja mteja wakamuuzia gari kwa bei ya juu, hilo pato chochote. Halafu wateja wataona sisi tunauza gari bei mbaya. Tapoteza wateja Chuma, watatukimbia. Nanipa habari za Robi, mimi sijui. Nimekuamini wewe kwenye ofisi hii.
Bosi, nakuahidi sintofanya tena makosa.
Okay, tumemaliza. Tole kama.
Tole kamani.
Sasa jana nimepata email kutoka South Africa katika kampuni moja ya BMW. Wanasema kwamba wametoa new brand BMW. Sasa naona bora nikaangalia material ili nilete mzigo wa BMW.
Da! BMW. Hiyo itakuwa nzuri sana bosi. Sababu wateja wanakuja hapa wanaulizia sana BMW. Sasa zikija itakuwa vizuri sana bosi.
Okay. Wale jamaa wa Gogos International vipi?
Wale tunaendelea nao vizuri tu bosi.
Okay. Kuna jamaa wa Kisongo Agency watakuja, mafaili yao yapo ndani. Walikuwa wanahitaji magari na nikawapelekea sample kwamba wameafiki yale magari. Kwa maana wamesema kwamba watalipa lakini watakupa check. Sawa eh? Na kuomba chukua check, peleka benki, draw pesa, alafu weka katika akaunti yangu.
Haina shida. Nitafanya hivyo.
Sawa.
Hello, sweetie.
Hello dear.
Wow.
Karibu.
Asante.
Za kazi.
Ah, mzuri tu.
Vipi, mbona leo mapema?
Nimerudi mapema sababu kesho nina safari.
Safari ya kwenda wapi tena?
South Africa.
Mbona ghafla hivyo?
Dear. Nimetoa email leo asubuhi. Kuna kampuni moja ya magari South Africa, BMW. Wametoa toleo jipya, natakiwa nikazione.
Kwa nini asiende Chuma?
Chuma, ana experience. Isitoshe kule hawamfahamu. Wanatakiwa aende mtu ambaye wanamfahamu.
Kwa hiyo unaniacha peke yangu.
Inabidi. No way out.
Kwa nini tusende wote?
It is possible. Lakini si unajua wewe una passport. Na safari yenyewe ni kesho. Natakiwa nikae siku mbili. Ya tatu ndio narudi.
Haya. Na huyo Chuma iko wapi?
Chuma nimemwagiza kwa ajili ya maandalizi yangu ya safari.
Okay, karibu ndani.
Don't mind. Don't mind dear. 3 days.
Nitakumisi.
Usijali.
Siku tatu kwa kweli unaziona ndogo, lakini kwangu mimi nyingi kama nini.
Ni kweli dear, lakini usijali. Baada ya siku tatu nitakuwa nimerudi.
Sawa. Lakini kwa nini na mimi siende uwanja wa ndege?
Pumzika dear. Endelea na shughuli zako tu.
Sawa. Nakutakia kila la heri. Lakini unaniacha katika wakati mgumu.
Usijali. Utabaki na Chuma.
Sawa. Tushamaliza kula Chuma. Niache mimi nikalale.
Hii ni nafasi. Jamaa kasafiri kaenda Sauzi.
Sasa kama kasafiri, mimi nifanyeje?
Vizuri sana. Hii ni nafasi ya upendeleo. Kwa mara nyingine wale wawili wapenda nao kukutana tena.
Eti hii ni mara ya pili wawili wapendao kukutana tena. Wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Ndiyo. Light kama ungekuwa unanipenda mimi, usingeniacha mimi na kumfuata yule msichana mwingine.
Budoza, mimi nishakuomba msamaha. Kumbuka mimi ni binadamu na kila binadamu hukosea.
Eti mimi ni binadamu na kila binadamu hukosea. Kwa hiyo umefanya makosa kwa vile kuna neno samahani, si ndio? Nikiomba samahani nitasamehewa. Eh? Eh?
Budoza.
Hiyo sahau.
Budoza, nakupenda. Tumetoka mbali Budoza. Najutia makosa yangu.
Samahani. Hiyo mimi hainihusu. Naomba nikalale.
Budoza. Budoza.
Heshimu, jiheshimu. Hey!
Bodoza, tuko wawili tu nyumba nzima. Lazima leo tukumbushie mapenzi yetu.
Chuma! Unafanya nini chumbani kwangu? Eh? Unakuja chumbani kwangu? Chumbani kwangu?
Sikiza Bodoza.
Nipishe. Chumbani kwangu umefuata nini? Umefuata nini chumbani kwangu? Una chumba chako, umeamua kuja kwangu.
Taratibu basi Bodoza.
Taratibu kitu gani? Ungetaka taratibu usingeniingia chumbani kwangu mimi saizi. Kama wewe dai kwa nini alipokuwa Dennis hujaingia?
Sikiza Bodoza. Bodoza sikiza. Mimi na wewe ni wapenzi Bodoza.
Wapenzi?
Ndio, naomba tuyamalize.
Eti wapenzi, naomba tuyamalize. Sikiza Chuma, huwezi kuwa mpenzi wangu mimi tena kama ilikuwa ni kipindi kile. Ela mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu. Eti tuelewane mimi na wewe tuyamalize. Tuyamalize kitu gani mimi na wewe? Tuyamalize nini?
Sikiza Bodoza.
Usinishike, usinishike.
Bodoza. Bodoza, unanipiga kofi Bodoza.
Ndio nakupiga, nisikupiga kwa nini? Unaingia chumbani kwangu? Unaingia chumbani kwangu? Kwa nini? Tena bila ruksa yangu. Hiyo bado. Na hakika nitakuja kumweleza yote Dennis ulionitendea kwenye nyumba hii.
Tutaona. Tutaona. Mimi na wewe nani ataondoka ndani ya nyumba hii?
Eti tutaona. Tutaona mimi na wewe nani ataondoka katika nyumba hii. Kama nilianza kuja mimi, alafu ukafuatia wewe. Na utaanza kuondoka wewe, ndipo nitakapofuatia mimi.
Unajidanganya. Hujui mimi na Dennis tumetoka wapi na urafiki wetu umeanzia wapi.
Chuma, toka nje. Toka nje.
Vipi Robi? Umeshafika kazini? Kama kwa nini hujafika kazini Robi mpaka saa hizi? Traffic jam? Traffic jam kitu gani bwana wewe? Yaani unashindwa kuamka saa 12 uwahi kazini Robi? Okay. Hawa jamaa wa Gogos International watafika hapo, kuna lao wanatakiwa kusainiwa. Inabidi nisaini. Sasa nitafika mimi baada ya muda. Okay. Poa poa. Auntie,
Nikusaidie nini?
naomba unisamee kwa yote yaliyotokea jana Bodoza.
Nikusamehe kwa yote yaliyotokea jana. Hivi wewe ni mtoto mdogo wewe?
Nakuuliza, hivyo ni mtoto mdogo?
Samahani Bodoza, nimekukosea, naomba unisamee.
Kila siku wewe tu. Wewe ndio unajua kutenda makosa. Na hodari sana wa kuomba samahani.
Ni sawa Bodoza, kila siku nakuomba msamaha, lakini sintorudia tena Bodoza.
Utarudia tena. Tenda, ulikuwa uelewi unatenda kitu gani? Sina kuuliza. Ulikuwa unaelewa ni nini unatenda na ni mtu mzima wewe. Ulifanya kusudi. Umenielewa eh? Sasa mimi sitokusamehe kamwe.
Bodoza, Bodoza, no, naomba unisamee Bodoza.
Hebu usishike mimi. Nimeshakwambia mimi si mwamuzi. Mwamuzi nadhani unamjua. Ni Dennis. Yeye ndio mwamuzi wa yote. Akutoe wewe au la, hanitoe mimi.
Bodoza, Bodoza, Bodoza.
Usishike!
Bodoza. Naomba unisamee Bodoza. Naomba unisamee Bodoza. Nisamee Bodoza. Naomba unisamee Bodoza. Na ninakuahidi sintofanya chochote kile tena Bodoza. Nisamee. Na akija Dennis nitamwomba anihamishe mbali na hapa, labda roho yangu itatulia. Naomba unisamee. Naomba unisamee Bodoza.
Chuma, utajiumiza bure kwa hasira zako hizo. Okay. Nimekusamehe.
Asante.
Hello. Dennis. Wow. Uko wapi? Unamaanisha na masaa mawili tutakuwa umeshashuka uwanja ndege? Okay, nakuja kupokea dia. Unataka nije na Chuma? Okay, ngoja nijiandae, nitampigia. I miss you too, dear. Nimekumisi. I love you. Mwah. Okay. Asante. Hello Dennis.
Hello aunt.
We ni nani?
Mumeo mtarajiwa.
Mume mtarajiwa?
Kwani una mume wangapi watarajiwa?
We ni Chuma, sio eh?
Nashukuru kwa kuitambua sauti ya mumeo mtarajiwa.
Chuma, hebu naomba acha upuuzi. Nitamwambia Dennis yote ulionitendea.
Utakuwa umechelewa.
Nimechelewa? Nimechelewa na kati Dennis ameniambia baada ya masaa mawili tu atakuwa ametua Dar es Salaam. Usicheke Chuma. Tena akaniambia unipitie ili twende tukampokee uwanja wa ndege.
Mimi hivi sasa naelekea airport. Ila jambo moja ningependa ulijue.
Jambo gani?
Kama upo chumbani, angalia chini ya kitanda kuna bahasha ya kaki. Okay. Najua umeshaiona. Najua umeshaiona. Ndani ya bahasha kuna uchafu wako wote uliokuwa ukiufanya wakati Dennis yuko safarini. Pole sana. Pole sana. Hii ndiyo zawadi nitakayompatia Dennis punde atakaposhuka kwenye ndege. Toleka.
Sikala kufa! Sikala kufa! Sikali, sikala kufa!